Lakini hapa naomba niwasomee kwa miezi sita, miezi sita tu. Hebu naomba niletee mpaka tafuta mpaka mwezi wa kwanza. Mpaka mwezi wa kwanza. Kwa miezi sita watu walijinyonga. Kwa miezi sita tu watu 28. Kwa hiyo kwa miezi saba watu walijinyonga. Kwa miezi sita, kuanzia mwezi wa sita mwaka jana mpaka tarehe 22 mwezi wa 12 watu walijinyonga watu 28. Sasa nitawasomea walijinyonga kwa sababu gani? Samahani, nataka mjue tu ukubwa wa tatizo. Niwasomee tu baadhi, sitasoma yote lakini niwasomee tu baadhi. Mfano, tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka jana majira ya saa 12 asubuhi katika kitongoji cha Swea, kijiji cha kata ya Izunya, tarafa ya Msalala, wilaya ya Nyang'hwale, mkoa wa Geita, Rebecca Benjamin miaka 17, mama wa nyumbani, mkazi wa Karumwa, alifariki dunia kwa kujinyonga baada ya kujinyonga hadi kufa kwa kutumia kamba iliyosukwa kwa chandarua kwenye kenchi ya nyumba yake. Kiini cha tukio hilo ni msongo wa mawazo. Awali marehemu alikuwa analalamika kwa nini kila akiolewa anaachika, na tayari alikuwa ameachika mara tatu. Swala hili si polisi hatuliwezi, tunahitaji msaada wenu sana. Lakini tukio lingine ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka jana saa 11 dakika 40 huko katika kitongoji cha Iramba, kijiji cha Shenda, kata ya tarafa ya Masumbu, wilaya ya Mbogwe, mkoa huu wa Geita. Sunzu Kagie au Kasumuni, miaka 51, mkazi wa Iramba, alijiua kwa kujinyonga kwenye mti wa mwembe kwa kutumia suruali yake. Chanzo cha tukio hilo ni baada ya kuona maiti ya kaka yake aitwaye Fidelis Kagie aliyefariki tarehe 25 mwezi wa 6 katika hospitali ya Charles Kurwa iliyoko Runzewe na kuleta kijijini kwao tarehe 27 mwezi huu wa 6. Aliona tu maiti ya kaka yake akaamua kujinyonga.